Nimemzungumza tabiiyati mmoja alosisimua roho zetu. Kwa nini nisimzungumze na tabiina moja halafu tusonge nayo? Ama ukijua hawa tabiin walitahammal sana katika masala ya kiilmu, na kwa kweli walikuwa na ijtihadi kubwa. Mwenyezi Mungu au iradhi nasi atufanye mfano wa wao. Yuko bwana mmoja anaitwa Abul Yazid Bastami rahimahullah. Sayyidina Abul Yazid alikuwa ndani ya Iraq. Waislamu ukisema Iraq, Iraq ni markazi ya Kiislamu, ni nyumba ya historia. Kufa na Basra ndo miji ya kiilmu. Iraq ina matukio mengi sana. Abul Yazid Bastami alikuwa amelala ule usingizi bora kuelekea alfajiri, kwa sababu ndani ya Iraq palikuwa pana kanisa kubwa, na alikuwa ni mtu ambaye alitahammal mashakir, yani masuulia. Alikuwa akisema nahnu naibu rasul, sisi ni manaibu wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama sira wanasema siku alopewa jukumu la dini la kulingania, akasema la rahatan ba'da al-yawm, hakuna raha tena baada ya leo. Na ni kweli Mtume hakupata raha tu, alihangaika sana kwa sababu ya hii dini. Na wale walomrithi wote walikuwa wakisema hivi, Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquran dusturuna. Maneno mazuri. Allahu ghayatuna, Mwenyezi Mungu ndo matlaba yetu au ndo malengo yetu, hatuna malengo mengine, na Mtume ndo kiongozi wetu, na Quran ndiyo katiba ya maisha yetu, na kufa sabilillah ndo shabaha, ndo kiu. Walikuwa wakisema maneno kama haya. Sasa huyu bwana alilala na fikra. Wakati amelala na fikra, basi akasikia mtu anamnadia usingizini, na njozi zao mara nyingi ni za kweli. Hebu sikiliza inada hii, munadi huu uliomnadia, ulikuwa unasema ule munadi, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, ama usiku wa leo ni usikukuu au ni mkesha wa manasara. Kwa hiyo fakum, basi fanya hima usimame, huenda Mwenyezi Mungu akaleta fathi kati ya wewe na wao, watu wakasilimu wakaingia katika dini ya Kiislamu. Basi fakama fatawadha, akasimama kwa haraka sana Abul Yazidi akachukua udhu. Fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja akaenda kuingia mpaka kanisa la Wakristo. Angalia watu hao, yani ndoto yake amesimama, na kweli alipofika kanisani akakuta kweli, masha Allah. Sasa hivi sikuna nini? Juzi nilimsikia Sheikh Saimu akisema sijui kutakuwa na mkesha wa Krismasi, Pasaka. Sasa ilikuwepo kama hiyo, akaambia leo na mimi nami eti najifanya kusahau, kumbe tunakeshaga kwa nini? Kwani mimi sijakesha kwenye mikesha hiyo zama hizo? Haya, ni kheri kusahau. Basi kuna mkesha kama ni wa Christmas, kama ni wa Pasaka. Kwa hiyo amka, asan yaftah Allah bainaka wa bainahu, Mwenyezi Mungu pengine akaleta nuru ya hidayah. Amka Abul Yazid. Wallahi, fadakhala fi diri nasara, mwanaume akaamka usingizini na uchungu wa hali ya juu, akaenda moja kwa moja mpaka katika kanisa la Wakristo. Wanasema Muislamu kama kuna sababu za kidini na ijtihadi, basi hakatazwi kuingia katika nyumba za ibada za watu wengine kama anaenda kufanya jitihada ya dini. Tabiina huyu alizama pale akaingia Abul Yazid. Yule father yule au baba au askofu au pasta Yes, kaangalia kule mlangoni akamuona anaingia Abul Yazid. Lakini waumini kwa sababu wamemuelekea kwenye etale kule kibla au mihrabuni kule tunaita etale au madhabahuni. Sasa wameelekea madhabahuni, madhabaha takatifu, hawakumuona Abul Yazid, na ilikuwa ni mkesha, inaelekea alfajiri saa 10 usiku. Yule father si anaendelea na ibada, ikabidi kidogo astuke, akanyamaza. Basi hao waumini wakamuuliza, ya abatana walimadha la tatakallam, ewe askofu wetu, mbona huendelezi neno? Endeleza Roho Mtakatifu. Akasema, wa kaifa utakallam wa bainana rajulun muhammadiyun laqad dakhala alaina hahuna, nitaanzaje kuendeleza misa hapa kashaingia mtu wa Muhammad tayari, Muislamu kaingia hapa, mjahidina fulani, nitaongeaje mimi? Watu wakageuka nyuma, kuna nini? Ile kumtizama Abul Yazidi alikuwa hakuingia na alama yote ile ya Uislamu, ndio katoka kuamka na pressure tu ya dini. Wakamuuliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, sasa wewe umemjuaje huyu kama ni Muislamu? Angalia maneno haya, sema mimi nawajua, anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, basi watu wa Muhammad utajua nyusoni mwao wana alama fulani kwa wingi wa sijida. Hizi sijida ukizipata hizi, shekhe, usikasirike. Mimi ninayo hapa kama inaota kichuguu mguuni mwangu. Wallahi moja kati ya wake zangu akana ikwanguambia mguu kama taka kuoza, nikamwambia hii ni kheri hii. Kwa sababu Mtume aliulizwa na sahaba kwa Bulughu iko ile hadithi, kaifa arafta ummataka yawma alqiyamata ya Rasulullah, umati wako utaujuaje siku ya Kiyama? Umamu nyumati ni nyingi siku ya Kiyama, kuna umma wa Sayyidina Luti, kuna umma, wewe utatujuaje? Akasema inna ummati yaatuna au yaduuna yawma alqiyamati ghurra muhajjarina min athari alwudhu. Haya maneno ya Mtume si yangu na wala si mzuli. Anasema umati wangu utasogezwa kwangu siku ya Kiyama muhajjalina, yani wanamemetuka, wanang'ara kutokana na zile sehemu ambazo walikuwa wakitawadha wakisali. Na Mtume sema waman yastati yutila alghurra, atakayeweza kuongeza kule kumeremeta, usifanye israfu kama hapa, uongeze kidogo, basi faliyasna, hebu fanya hivyo. Ina maana asoswali Mtume atamsahau. Hii ndio tafsiri fupi, si hatakuwa hangai. Na siku ya Kiyama kutakuwa na giza. Kwa hiyo nuru ni wingi wa kuswali na kutawadha, tuswalini. Asema basi mimi nimemjua. Akaambia ya rajulun muhammadiyun ukhruju min huna, unauona mlango ulioingilia mzee, toka, si tunafanya ibada, usilete ukorofi hapa. Angalia mwanaume akasemaje, wallahi lan akhruja. Lan ni nahi, ni mustakbal, ni nasbi, manake sio sasa hivi mpaka kiyama, hapa sitoki. Asema wallahi lan akhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Mekuwa akhruja kwa ajili ya hiyo lan hapo nyuma. Mimi hapa sitoki na sitotoka, ni mustakbali hiyo zao mpaka. Na ukijua ni mustakbali, sikule Allah asema walan tardha anka alyahud, sio sasa hivi tu, mpaka kiyama, tokea zama za Mtume mpaka sio hawaridhii mambo yetu. Kwa hiyo na huyu anasema sitotoka mpaka hukumu Mwenyezi Mungu, aamue Mwenyezi Mungu ima mimi au nyie, na yeye ndo khairul hakimin. Na Mwenyezi Mungu ndo khairul hakimin. Tulivyosoma katika sura Tin, katika tafsiri ikiswalisha sura hii, ukifika alaysa Allahu biahkamil hakimin, kuna maneno ya sunna itakiwa uyaseme, bala lazima useme. Mtume, na hii si bida, alikuwa Mtume hata akiswalisha watu, Mtume Ma marrat min ayatin, hakupita aya inataja rehma, inataja pepo. Innal muttaqina mafaz. Mtume anasimama anaomba dua, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kwa hiyo sio bida leo ukisema hivyo ndani ya sala tena. Akipita aya imetaja adhabu, Allahumma inna na'udhu bika, basi anajikinga Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akisoma aya zinazungumza pepo ni sunna kutabasamu, na aya zikizungumza moto ni sunna kuhuzunika na kulia. Ndio maana nikasema nitakuja hapa wamtazul yauma, hebu nitafika hapo, nitafika. Hebu wewe Abul Yazidi tumalize tufike hapa. Hapa kuna Imamu Abu Hanifa, hii aya hii. Haya, tutafika hapo. Anasema mimi sitoki mpaka Mwenyezi Mungu aamue, ima mimi au nyie. Ndio ile asema ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tambua mawali wake Allah, hata uwape notisi ya kupasua mbingu na ardhi, lan yatazalzal, hawashafaka, hawatetemeki, kwa sababu wao shabaha yao ni akhera, hawataki dunia hawa. Wangetaka dunia ingekuwa wasiwasi, lakini wanataka akhera. Akasema taibu, ni vizuri kabisa. Akatafuta, wakamtizama yule padri sasa, wanaona anakuwa exchange na mtu mmoja, mbona anachezewa na mtu mmoja? Naye hakukubali heshima yake ishuke, akatafuta njia ya kumaliza. Akaambia taib, sanwajihi ilaika asila, sisi tutakusogezea maswali yetu. Fa in ajabta laha, ukiajibu vizuri, laqad sallamta, basi utasalimika. Wa illa, ukikosea kidogo tu, takhruju baina aidina mahamulan qatila, tutakutoa tumekukata vinyama vipande vipande, hukuitwa. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya lah, tueleze ni yupi mmoja ambaye hayuko na apili yake, ni nani? Abul Yazid asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Akapiga qul huwallahu, semeni Mwenyezi Mungu ni ahadun, ni mmoja, ni mpweke. Maanake hakusema wahidun, wasema wahidun inakuwa thaniyan thalith, lakini ahadun basi samadun. Na sura hii ni theluthi ya Qur'ani, ukisoma mara tatu tu umesoma msahafu mzima. Ikhlasi imechukua sehemu kubwa sana ya tauhidi. Nimemkumbuka sio yule azungumza Qur'ani na huyu pia, lakini huyu ni zaidi, huyu ni zaidi, na utaona. Akaulizwa malladhani la thalithuhuma, je, mambo mawili yasiokuwa na tatu yake? Akaingia katika Surat Bani Israil, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, na tumeufanya usiku na mchana, hizi ni alama mbili tu. Wathalithu allati la rabiahuma, je, matatu yasiokuwa na nne yake? Akasema a'dharu Musa ma Khidrin falamma raqiba fi safinati kharqaha. Akazitaja zile nyudhuru za Sayyidina Musa pamoja na Khidri, yalikuwa ni nyudhuru tatu hizi. Alipopanda kwenye jahazi akatoboa, akamkata kichwa chake mtoto, sijui akafanya hivi, zilikuwa nyudhuru tatu. Akaambia, je, mambo manne yasiokuwa na tano yake? Akaambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiyai wa hiya taurati wazabur walinjil walfurqan. Mambo manne yasiokuwa na tano yake ni vitabu mama vilivyoshushwa kwa mitume. Hapa kuna Taurati ya Nabii Allahi Daudi, ya Nabii Allahi Musa, kuna Zaburi ya Nabii Allahi Daudi, kuna Injili ya Isa na kuna Qur'ani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mambo matano yasiokuwa na sita yake? Akaambia salatu maktubati likulli yawmin wa hiya subuh wa dhuhur wal asr wal maghrib wal isha. Ni sala tano za kila siku, ndo mambo matano, hayana sita. Haya vitu sita visivyokuwa na saba yake. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam Thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Anasema ni yule ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Na alipofika hapo kwenye siku sita akasema wama ya'ya bi khalqihin, na Mwenyezi Mungu hajachoka katika kuumba kwake. Wakaambia mbona unasema hakuchoka? Anasema kwa sababu nyinyi mnasema alipofika siku ya Sabato ile ya saba Mwenyezi Mungu alichoka. Tena angalia kufuru hiyo, akakaa rijlan ala rijli, yani akafunga nne hivi. Hii ndio rijlan ala rijli. Uf, kazi kubwa. Kwa hiyo wama ya'ya bi khalqihin, hakuchoka Mwenyezi Mungu isipokuwa ataanni min Allah, upole unatokana na Mwenyezi Mungu. Angeweza angeumba kwa siku moja, hakuchoka. Hiyo ndio itikadi yenu. Haya vitu saba visivyokuwa na ndani yake, asema alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur. Ni yule aliumba mbingu saba hali ya kutabikiana, ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho. Haya vitu nane visivyokuwa na tisa yake, alimradi ashindwe tu amuue. Wayahmilu arsha rabbika yawmaidhin thamaniya, asema vitu nane visivyokuwa na tisa yake ni wale hamalatul arsh, walobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, malaika wakubwa sana hawa. Haya vitu tisa visivyokuwa na kumi yake, akaambia ayatu Musa tisa. Kwenye Qasas imeeleza ni ile miujiza tisa ya Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa miujiza yake ilikuwa tisa: bakora, kupasuka bahari, kunguni, churachura ware, mkono kung'ara. Basi ukihesabu miujiza tisa, ayatu Musa tisa. Padri anazidi kuuliza, haya mambo gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Man jaa bihasanatin ashra amthaliha, atakayefanya jema moja Mwenyezi Mungu anampa 10 mfano wake. Ndio pale Mtume asema wala aqulu alif lam mim harfun walakinama alif harfun wa lam harfun wa mim harfun. Hata sisemi ukisema alif lam mim eti ni herufi moja, bali zote hizi ni tatu na kila moja 10 10 10. Anamwangalia aya 11 isiyokuwa na 12 yake, akasema ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Nabii Yusuf alimwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeona nyota 11. Na hivi ndio 11 siokuwa na 12 yake. Haya 12 so utaka tufike mpaka 100. Haya 12 so kwa na anajibu kwa haraka, Mwenyezi Mungu anamletea tena kwa confidence ya hali ya juu. Waislamu vichwa vyao vilikuwa mashine. 12 sio kwa na 13 yake. Akaambia inna iddata shuhura inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi. Katika sura Tauba Mwenyezi Mungu asema idadi ya miezi kwake ni 12. Yule akaanza akanong'ona, huyu nikimpa hesabu akosi. Akabadilisha, staki mambo ya namba, nauliza maswali mengine. Ambia uliza, salma turidu, salma ma turi, uliza unayoyataka. Akaambia ma huwa kabru alladhi sara li sahibihi, ni kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani, yani kaburi linatembea. Akasema wa inna Yunus lamina almursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Wa inna Yunusa lamina almursalin, Yunus ni miongoni mwa mitume. Idh abaqa ila alfulki almashhun, alipokimbilia jahazi limejaa, fasahama fakana min almudhadhin, alishiriki kura akadondoka akamezwa na yule mnyama samaki, akawa yule nyangumi anatembea naye asema, basi ndio kama kaburi linalotembea ndani. Akasema taib, Wama ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, niambie vitu gani Mwenyezi Mungu kaviumba havina baba wala havina mama, na kama vina mama yake baba havina, na kama vina baba mama havina, ni vitu gani hivyo? Akasema tena kwa haraka, Sayyidina Adam naqat Saleh wa qabshu Ismail. Huyu ni Adamu, hana baba wala mama, katokea peponi. Ngamia wa Nabii Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Ama kondoo alokuja kumkomboa Sayyidina Ismail hana baba wala mama, huyu naye ametokea peponi, kondoo wa thamani huyu. Ama vyenye mzazi mmoja, huyu ni Hawa, ana babake Adam, hana mama Hawa. Ama Isa Yesu, huyu ana mamake Mariam, lakini baba hana. Akasema sawa. Wama ashya alladhi ma hiya shajara, akaambia hebu niambie, kuna mti fulani hivi, huu mti laha ghusnan, ni mkubwa huu mti, una matawi, matawi yake ni 12, yani jiti kubwa lina matawi 12, na kila jani moja na kila tawi moja katika matawi yake 12 lina majani 30, na kila jani lina matunda matano, na hayo matunda matano yankasimu ila qismain, yana makundi mawili, yanagawanyika mara mbili, thalathatu fi dhill wa thani fi shamsi. Hayo matunda matano, matatu yapo kivulini, ama mawili yako juani. Ma hiya shajara, tueleze tusikuue sasa hivi. Akasema amma hadhihi shajara hiya sanatun, basi hilo jiti kubwa unaloniuliza huu ni mwaka mmoja. Ama hizo branchi 12 au hayo matawi 12, basi ndio hii miezi ya mwaka hii. Na kila jani na kila tawi lenye majani 30 ndio zile siku za mwezi katika mwaka. Na kila jani lenye matunda matano ndio hizi sala tano za kila siku. Matunda matatu yaliokuwa kivulini, hii ni salatu subha, maghrib wal isha. Amma thani fi shamsi, mawili ya juani, hii salatu dhuhur wal asri. Hapa jua bado dawa ikawa inaendelea. Akaambia taib, la mwisho ambia uliza, ayi shay'in au ayu shay'in tatanafasa au tatanafusa wala ruha fihi, hebu niambie kitu gani kilipumua alafu hata roho hakina. Akasema wasubhi idha tanaffas, wasubhi idha tanaffas. Katika suratu Takwir Mwenyezi Mungu anasema wasubhi idha tanaffas, na asubuhi itakapotoa pumzi yake, yani vile kukicha ndio kana kwamba kumepumua. Huyu bwana akaishiwa masali. Alivyoishiwa masali, Abul Yazidi akasema basi na mimi niulize moja tu. Akaambia uliza, maaka fursa. Akasema ma huwa miftahul janna. Swali zito la Muislamu, anataka kuvunja mkesha wa watu wa usiku siku ya Krismasi, anamuuliza paroko, ma huwa miftahul janna, mimi nataka uniambie, nyie mnafanya ibada, mnakesha, mnaitafuta paradise, ma huwa miftahul janna, niambie ni upi ufunguo wa pepo? Ile pasta akaanza kujipiga, watu wakasema arana, aibu gani kwetu sisi? Aran nasarania, we aibu ya Wakristo nini wewe? Yani umemuuliza maswali yote, huyu ana kichwa gani? Kajibu kirama haraka haraka, wewe swali moja unashindwa tu. Akasema wallahi hata sijashindwa, swali lake jepesi kabisa, lakini mimi nakuhofieni nyinyi, kwa sababu nikijibu hivi sasa hapa kanisani hamkai tena. Ambia mueleze, wa nahnu kulluna waraak, sisi tuko na wewe hata hatukuachi. Akasema imma miftahul janna huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ile pasta asema maneno ya kweli kabisa, ufunguo wa pepo Ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa amanu kull. Basi ile asubuhi ile kanisa zima wote wakasilimu. Abul Yazidi akasema nyinyi bado hamjui adhana, nitaadhini mwenyewe kisha nitakusalisheni. Ikapigwa salatul fajri pale pale, fa aslamu, wote wakasilimu. Mmeona matabiina hawa? Hizi ni habari ambazo inshallah mtanifanya sasa nianze kutafuta kile kitabu changu cha Suwar min Hayati Tabiina na Hayati Sahaba. Zamani nilikuwa nikisoma sana bwana Hayati Sahaba, mashallah visa vyake vinasisimua kweli kweli, vizuri kweli kweli, lakini insha Allahu kheri, hivi sasa nitavianza tena kasasi zao za hao wahenga. Kwa hiyo salamun qawlan min rabbir rahim tumeiona. Aya ya pili, wamtazu lyauma ayuha almujrimuna. Hii wamtazu lyauma ayuha almujrimuna maana yake najitengeni leo enyi waovu. Imamu Abu Hanifa rahimahullah kwa kweli ni miongoni mwa waja wa Allah wenye hofu kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Hapa nilisema sikai sana. Alivyoisoma aya hii aliirudia rudia usiku mzima. Akasema hivi, ikifika siku ya Kiyama tukaambiwa hebu jitengeni leo enyi waovu, mimi nitakuwa wapi? Alilia sana, lakini hii yote ni kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Nikwambieni ikhwa, Sayyidina Abubakar ni Siddiq anasema hofu ya Allah ndo mzizi wa hekima. Luqman al-Hakim mwenye hekima anasema kulia kwa ajili ya hofu ya Allah ndo msingi wa mambo. Ina maana hal bakaita lillah, lazima mtu atengeneze hofu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mmoja kati ya waja wema waliopita alilia kwa hamu na shauku. Manake kuna vitu viwili lazima uvijue. Kuna kitu kinaitwa khaufan min Allah wa shauqan ila Allah. Hivi vitu viende kwa pamoja, khaufan wa tamaa. Usitakiwe umuogope tu Mwenyezi Mungu moja kwa moja, utaki hata kuonana naye, itakiwa ubalance kiucha Mungu. Sometime uwe na hofu na Allah, sometime uwe unatamani kukutana na Allah. Sasa ukitamani kukutana na Allah, naye anatamani kukutana na wewe. Na usio unatamani tu afu hata humuogopi. Uwe unatamani kukutana, iwe kuna khaufan wa rajaan, na matarajio na marejeo, wa tamaa. Pia uwe na tamaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miongoni tukivisoma visa vya watu ambao walionyesha hofu ya Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu lazima aogopwe. Kwa nini usimuogope Allah? Mfano tu nikupe. Jibril ni kiumbe mkubwa sana maumbile yake. Mbawa zake akizifunua zinatanduka mashariki ya dunia na magharibi yake. Yeye na mti wa mkunazi Jibril, mkunazi lile jani lake moja linafunika dunia nzima. Haya malimwengu ambayo Allah ameyaumba. Si mnaona hii dunia yetu? Ile pale juu blue sio mbingu ile, ule ni upeo wa macho. Mtume anayejua vipimo sahihi anasema pale pana masafa ya miaka 500 kwenda mpaka pale. Na akasema Allah, walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha. Hii mbingu ya dunia imepambwa kwa nyota, sio mbingu, sio kwa jua, kwa sababu lile jua unavyoliona hii dunia inaingia mara 5 ndani yake. Hii dunia inaingia na jua pale lilipo likae pale pale, likishuka kidogo tu kama hivi, dunia yote inakuwa tanuru la moto, wote tunaungua na dunia yetu. Na likinyanyuka juu kidogo tu, habari zake nzito, dunia yote inaganda kwa sababu ya oksijeni zinazotoka kwenye stomata kupitia stigma za mimea. Mimea inatupa oksijeni na matundu ya pua yanaitwa stomata. Kwa hiyo jua haliko pale. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdir. Ndio maana idha shamsu kuwirat maanahu takwiru shams. Hili jua unavyoliona hivi likipelekwa linaenda kupozwa, taghrubu fi ainin hamiatin, lina chemchemi ya matope linapozwa jua. Siku ya kiyama zikikaribia halitopozwa, litalipuka lile jua. Faidha nujumu nkatarat, Basi nyota zote zitadondoka chini. Na ilijua sio kwamba ndio kiumbe mkubwa katika viumbe vya Allah, sehemu ambayo liko wallahi kuna manyota makubwa, jua likiingia linapotea, lijulikani jua wapi limekwenda. Sasa hii mbingu ya dunia hii, ukishafanikiwa kuingia kwenye mlango unaitwa Babul Hafdha hapo juu, mbingu ya Adamu, hii dunia yetu, hakuna mtu ashai kufika mwisho wa dunia. Ukichukua ukiweka ni sawa umeweka pete jangwani, kama hichi kidude kidogo umeweka, yani inapotea. Ndio maana Mtume asema laqad raahu min ayatihi al-kubra, au linuriyahu min ayatina, alioneshwa ishara kubwa kubwa za Allah. Na hiyo mbingu ya chini ukiichukua kuiweka kwa mbingu inayofuata, kama pete jangwani, zote zinaenda hivi mpaka ukifika mbingu ya saba. Ukifika hapo mbingu ya saba ndo kuna huo mti unaitwa mkunazi, habari zake nzito. Jani moja linafunika dunia nzima. Jibril na ukubwa wake hata kwenye mzizi wa mkunazi hajafika. Wanasema Jibril, upana wa mbingu Allah amesema ardhuha samawati wal ardi, katika sura ile, sura nini, Imran aya ya 133, Allah asema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin ardhuha samawati wal ardi. Hakuna mashaka, upana wa pepo ni mbingu na ardhi, urefu wake anajua Allah. Jibril na mbawa 600 dhi quwwatin inda dhil arshi makin, alipeperuka kutizama urefu wa pepo miaka na akadondoka akachoka. Alipochoka anaulizwa, hapa ulipofika ni wapi? Asema hapo peke yake aliporuka mpaka akachoka. Asema hii peke yake ni pepo ya Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Ukiunganisha na kipande cha Othman Michael na cha mwingine kipo nacho kipande kule. Acha hapo. Ukishamaliza hapo kuna kursi ya Mwenyezi Mungu, wasa kursiyuhu samawati wal ardh. Hii kursi yenyewe uchukue pepo, ukiviweka vinapotea. Ukitoka hapo unakwenda kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, habari zake nzito. Unakata bahari shekhe miaka 7. Juu kuna bahari huko. So arshi stawa ala alma. Ukifika baada ya hiyo bahari kuna hamalatul arshi, au wanaume kutoka bega lake mpaka sikio miaka 700. Haya, Allah mwenyewe atakuwaje? Allah aliulizwa akasema, hizi mbingu na ardhi ndo zimebeba pepo na moto, ina maana ndo mahabusu. Haya, hizo mbingu zikikuasi utaziingiza wapi? Maana kwenye moto haziingii. Allah asema ataziletea mnyama wake, atavitafuna vyote kwa tonge lake hili. Asema mnyama anaishi wapi? Ambaye anaishi katika kudra ya Allah. Ndio maana ukasikia alladhi rafa samawati bighairi amad, amenyanyua mbingu pasi na nguzo, taraunaha, yenye kuonekana lakini iko na nguzo yenyewe ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wenye hofu ya Allah wakimkumbuka Allah, huyo Abdul Malik malaika khazainu nar, kuna baadhi ya viumbe macho yake kama jua, akikutizama ushakauka. Huyo khazainu nari, unajua mambo yake, hajawahi kucheka hata siku moja, hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyo hakuingizi motoni kwamba sijui unafunguliwa hivi. Hapo gerezani kwenye watu wanaingia na bakora, huyu anakutandika teke si la kawaida, unavunja vunja ile milango na mbavu zako, ndo staili ya kuingia motoni. Wana hasira kweli kweli. Akiulizwa swali motoni hajibu, ila anajibu baada ya miaka 1000. Yaani ukiuliza watu visirani ndo yeye. Vyote hivi ni viumbe vya Allah. Tuna haki ya kumwogopa Allah. Sasa ina Abubakar aloridhiwa anasema alikuwa akiingia bustanini akimuona ndege anaruka, anasema natamani ningekuwa mimi huyu ndege. Hana hofu ya hesabu siku ya Kiyama. Mara nyingine akasikika asema natamani niwe kama jani. Sasa kuna kijakazi mmoja alilia miaka, mwanachuoni mmoja alilia miaka 60 mfululizo kwa hamna hofu ya Allah, mpaka mashavu yake yakatengeneza mifereji ya machozi. Angalia watu wanavyolia. Na mwingine akalia mpaka watu wakasemekana huyu kijakazi ni kichaa, mpaka jicho lake moja likapofuka kwa kulia. Akaambia usilie sana, litapofuka jicho la pili. Wajua alisemaje? Hata likipofuka kama jicho halilii kwa ajili ya Allah, lina haja gani jicho hili? Siku miongoni mwa siku kuna mjakazi mmoja alidhoofu sana, maskini afu mchafu sana.
Akanunuliwa na bosi mmoja. Usiku yule mjakazi akasimama akaanza kuswali. Watu wanamuiga Mtume Sheikh. Fataha bi Imrani wal Baqara, alifungua sura tu, yani aliswali kama Mtume zile rakaa ndefu ndefu. Afu katika dua zake akawa anaomba hivi, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa jinsi unavyonipenda mimi. Yule bosi akamwambia, akamkemea, usiseme kwa jinsi unavyonipenda mimi, sema ninavyokupenda wewe Allah. Yule mjakazi akamwambia, Allah angekuwa hanipendi mimi, asingeninyima taufiki hii ya kusimama usiku, angekupa wewe uliolala kitandani mwako. Mbona wewe umelala, mimi kanipa hii taufiki. Kisha akalia kwa sauti mpaka akafa pale pale kwa hofu ya Allah. Lakini kuna aya nimeisahau ilisoma ndani ya Qur'ani na kijana mmoja kati ya vijana wa kisahaba. Vijana wadogo wa kisahaba walikuwa ajsamuhum nahifa, watoto wadogo wamekonda kwa hofu ya Allah na wanachuoni hivyo hivyo. Basi alikuwa akiirudia ile aya akawa anasoma, akasikika kwenye kipembe cha nyumba kama hivi, sauti inatoka naambia, hiyo aya utairudia mara ngapi wewe unashindwa kuendelea na aya nyingine? Tayari jini watatu washakufa kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Abu Hanifa aya hii wamtazu yauma ayuha almujrimuna alilia mpaka asubuhi ya aya, kila saa wamtazu yauma ayuha almujrimuna analia. Imamu Abu Hanifa ni tabiina mkubwa sana, amekutana na masahaba wengi, amefanya mjadala mpaka na mjukuu wa Mtume Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Abu Hanifa ni mkubwa. Mwaka 150 Hijiria ndo alikufa, ndo mwaka huo huo alizaliwa Imamu Shafi. Hata Imamu Shafi hakubahatika kumwona Imamu Abu Hanifa. Ni mkongwe kwelikweli huyu. Amefanya midahalo na kina Imamu Maliki, amekwenda hija karibia mara 60 kila mwaka anakwenda kufanya hija. Imamu Abu Hanifa alilia kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tumuogope na tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya moja nihitimishe inasema, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi. Hii bilghaibi ina tafsiri mbili, ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu kwa ghaibu. Kwa vile ninavyokumbuka katika tafsiri, ina maana ghaibu ya mwanzo kumwamini Mwenyezi Mungu yale aliyoteremsha kwamba ya kweli, hiyo ni ghaibu. Lakini wakasema ghaibu ya pili ni vile ukiwa mbele za watu usiwe vingine, ukiwa peke yako ukawa vingine. Usioneshe mashaallah ucha Mungu mkubwa ukiwa mbele za watu, ukiwa peke yako muaswi mkubwa wewe. Kwa hiyo alladhina yuminuna bil ghaibi. Kwa hiyo pia kama ukiwa peke yako unaistahi nafsi yako, unatembea na ile hadithi ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Mungu popote ulipo, basi wewe halikadhalika umeielewa hii aya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe inshallah khairi ucha Mungu huo. Naomba nimalizie na aya ya mwisho inasema, alam ahda ilaikum ya bani adam. Ina maana je, sikukuagizeni sikukuamrisheni enyi wanadamu ya kwamba alla ta'budu shaitana, msimtii, msimtumikie, msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika kwenu nyinyi ni adui aliyokuwa wazi. Hapa kuna maneno nilikuwa nataka nishibishe, nitilie nyama aya hii tukufu kupitia yangu ya kuhusiana na kheri katika Uislamu. Shetani, inna shaitana aduwwan lakum au aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwwa. Shetani ni adui wenu na mfanyeni adui. Shetani ametutawala, istahwadha alaihim shaitani, shetani amewatawala watu. Fansahum dhikra Allah, akawasahaulisha utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza sawa eh? Shetani ana tabia ya kumpambia mtu mpaka machafu akayaona mazuri. Allah asema faman zuyyina su'a amalihi faraahu hasana zuyyina lahum shaitani a'malahum. Shetani akikupambia jambo chafu unaliona zuri. Ndio maana leo kwa wazi wazi mimi nasema, kama mwingine anaogopa shauri yake, masala ya ushoga na ubasha ni haramun mutlaqun. Ndoa za jinsia moja ni makosa makubwa katika Uislamu. Hii ni batili mahma kana, vyovyote itakavyokuwa. Leo inaaibisha mfano miji mitukufu kama Zanzibari Ikipewa shutuma kama hizi haifai, kwa sababu ilimtoa mwanachuoni mkubwa Sheikh Saleh Farsi aloifasiri Qur'ani fi lughati mahalia, fi lughati Sawahilia bwana. Mwanachuoni mkubwa mpaka akawa kadhi kule Kenya. Nasikia Mombasa kuna barabara inaitwa Saleh Sheikh Road Saleh Farsi. Naendaga mimi Mombasa, inshallah safari nikienda nitaitafuta huo mtaa wa shekhe huyu. Hapo itakiwa bado patoke wanavyuoni wengi. Sasa huyu shetani asituchezee, lakini wallahi kama tulivyoelezwa, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma, katika aya zile nafikiri katika miongoni Araf, katika Arafi kule imeeleza shetani anakiri kuna waja wa Mwenyezi Mungu hatawaweza illa min ibadika almukhlasin, wale wenye ikhlasi shetani alisema hatawaweza, lakini sisi wavimba macho wameahidi atatupoteza. Ndio pale alipomwambia Allah, undhurni ila yaumi yub'athun, niweke mpaka siku ya kiyama. Mungu akamwambia innaka anta minal mundharin, ili atupe mtihani, hufi wewe mpaka kiyama. Jamani, shetani hafi mpaka kiyama. Fabima aghwaitani, kwa vile nilivyopotoka mimi nitawapoteza mbele nyuma, mabaya na kweli leo mabaya shekhe ndio wanaonekana mazuri, lakini kuna watu shetani hawawezi. Na kutajia mmoja, kuna sahaba nilimtaja mwanzo hapa anaitwa Abdullah ibn Huzafa as-Sahmi. Abdullah bin Huzafa as-Sahmi ni sahaba wa ajabu sana jamanini, zama za Umar. Ukisoma ile statement yake kwenye kile kitabu Hayati Sahaba inasema hivi: ma laqiya Abdullah bin Huzafa as-Sahmi min al-adha min mulki ar-Rum wa tuqabbil Umar ra'sahu hina qadimu alayhi. Nafikiri kama sijakosea hiyo statement iko hivyo, ni siku nyingi nilisomeshaga, siku nyingi sana. Ma laqiya Abdullah min al-adha, kisa ya kweli yalompata Abdallah bin Hudhafa as-Sahmi, sahaba wa Mtume, katika maudhi makubwa kwa mfalme wa Roma na chanzo cha kupigwa busu usoni mwake na Amir al-Mu'minin Umar. Jamani, wale masahaba wanne wakifanya kitu kimekuwa suna. Kwa hiyo kubusiana, kupongezana kwa kheri ni suna. Lazima tubusiane jamani, lakini mabusu yana aina zake, tuelewane. Lazima mtu ambusu shekhe wake usoni, ambusu mama yako, ambusu mke wako. Lakini tahadhari, kuna busu la mke na kuna busu la shekhe. Kama huamini lile busu nalombusu mkeo, mbusu mwanaume mwenzio, uone kivumbi kitakapotokea hapo. Kwa hiyo kubusiana, mashallah mashallah, hiyo. Hey. Sasa katika hali ile huyu alibusiwa, kwa hiyo kubusiana ni sunna, si mambo ya bid'a. Katika hali hiyo alipelekwa Roma na Umar, ilikuwa kundi, akaipeleka Umar Rome, Italia. Allahu akbar. Walivyofika wakatekwa na twaghi wa Rum. Walivyofika tu asema nahnu mina sahabi Muhammad, sisi ni watu wa Muhammad. Akasema ehe, hal laka antanassara, kubali sasa uwe Mkristo, wa shirkaka fi mulki wa sultani, tushirikiane kimamlaka na nini. Abdallah akamuonesha jeuri ya dini, asema hivi, lau a'taitani ma tamliku, lau utanipa yote unaomiliki Roma nzima, wa jamia ma malaktuhu al-arab ala an arji an dini Muhammadin tarfata ainin ma fa'alt, ili nitoke katika Uislamu kwa kupepesa jicho tu, au biaqalli tarfata ain, mi siko tayari. Akaambia wewe unanichezea mimi, nitakuweni ujue. Akaambia nitawadhaka, fanya. Qala lirumati, akawaita rumati ni ujue ni wanani? Arumati ni wale walenga shabaha wa mishale. Jamaa wakafungwa miguu juu, kichwa chini. Akawaambia wale rumati, irmuhu qariban min yadaihi wa qariban min rijlaihi wa huwa ya'ridu alayhi nasrania, wapigeni karibu na mikono, usiutoboe ule mkono, yani mkwaruze kwa mbali, si watu wa shabaha, maanake si wataogopa. Wewe utakuwa Mkristo utakuwa, wanaonekana wako ngangari. Faamara biunzila, akasema washusheni, wasinchezee akili. Daa bikidrin, akaagiza bonge la sufuria la shaba.
Fasubbu fiha alma, akalimwaminishia maji ndani yake, alafu yale maji yakawekwa jikoni, hata ihtaraqat, kile chungu kikawa chekundu. Faasraini min almuslimina faulqiya fiha, akachukuliwa mmoja kati ya wale Waislamu. Yani makafiri ukiingia kwa timing zao umekwisha. Chap, la ilaha illallah. Dakika moja, unajua habari ya maji, ubongo, meno, vyote vimeelea juu, anakaangwa kama chipsi sahaba wa Mtume. Hawana mchezo. Abdallah bin Huzafa anaona na wenzie, sema mchukueni huyu kiongozi. Alivyoanza kupelekwa kwenye ile jungu akawa analia, anasema li annahu baka, analia, wa dhanna annahu jazaa, pengine kishaogopa. Asema ruduhu, mleteni. Ambia, si unaona bwana, una watoto, utaacha watoto wako mjinga mkubwa wewe, huwezi kukufuru wewe. Ataka kufuru tu takunu sawa. Wadda kathiru min ahli alkitab law yarudunakum min imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Au ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab an yunazzila alaykum khayrun min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Hata wa utume wa mtume hawakuupenda, waliuhusudu sana. Basi akasema ashaogopa, sasa unalia nini? Ma abkaka idhan, ma yubkika, walia nini wewe? Akasema mimi silii kuchemka, mimi natamani untose, unanirudishaje? Nipeleke. Mtume asema hatutamani mtu afe arudi tena katala wakati kama mtu atakayekufa shahidi, shekhe, tamani arudi tena zile fadhila. Mimi natamani unipeleke, lakini kinachoniliza roho yangu yenyewe ni moja. Sasa ile fursa tu dhahabia, golden chance ya kwenda paradise na kumfurahisha Mola, angalia, ya kumfurahisha Mola wangu imepatikana, ndo nataka kujitolea. Na shangaa roho yenyewe ni moja, natamani zingekuwa roho 100. Tena akasema si mimi, asema natamani nafsi yangu ingekuwa ina wingi kama biadadi sha'ratin ala jasadi wa kullu nafsin tulaqa fillahi wahidan ba'da al-akhar. Ingekuwa na nafsi nyingi nikawa nazichovya zinakufa kwa ajili ya Mungu, ya kwanza na fly. Sasa kufa mara moja ndio kinacholiza, lakini usinirudishe, nipeleke. Akasema la ilaha illa Allah. Ina maana huyu jamaa haathiriki na mimi. Akasema basi bwana, msimuue mwanaume, kiboko yake mwanamke. Angalia watu ambao shetani sasa anawashindwa. Angalia, ile ni Roma. Roma ni wazungu kama alivyosema Mtume. Akamletea mwanamke wa Kiroma. Mnajua Roma nyie, habari zake nzito. Mwanamke nywele nyeupe, mwanamke mwari kigori. Wameteswa takriban sijui mwezi huku mtu hajakutana na mke wake. Pewa supu, sio supu za mapenzi, aharibikiwe. Kwa sababu mtu akizini ni maneno ya Mtume sallallahu. Unajua kwa nini sasa hivi tumekuwa longolongo nyingi zina mbele? Kwa sababu maneno ya Mtume anasema atakayezini japo mara moja, Mwenyezi Mungu anamvua imani kama anavyovua kanzu katika mwili wake. Hayo si maneno yangu, maneno ya Mtume. Ndio maana sasa hivi hatusonge, hatuna imani. Na ukiwa huna imani hata dua hazikubaliki. Yaani sasa hivi Allahu Akbar, yaani zina wazi wazi, tena sekta za kidini wazi wazi, zina wazi. Sijui hata ina raha gani hii. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili. Basi yule bwana akafungiwa kwenye selo, akaletewa mwanamke mrembo amevaa nguo hafafu, yani night dress. Kuna nguo inaitwa sexy, hiyo inamuita mtu kufanya machafu. Nguo ya kulala kitandani, anaingizwa sahaba wa Mtume, mwanamke ana sauti nzuri, anaanza mughanna, anaanza kuimba na katika, anaambiwa mshawishi mpaka afanye hicho kitendo. Akishafanya hana imani. Sisi tunataka imani yake iporomoke. Hii ni thamani, na imani ni thamani kubwa, kwa sababu ili uepushwe na moto sharti imani, upokelewe vizuri akhera sharti imani, uishi na watu bila ya dhulma sharti imani. Sasa watu wengi imani hakuna, magendo, dhulma, rushwa. Muislamu humjui na sio kwa Muislamu humjui.
Wakuta mpaka na sehemu ya dini ghushi iko, nipe kitu kidogo kidogo nitakupitisha shekhe. Man ghasha falaysa minna, hadha thamaratu limani. Yule bwana alivyochezewa vile na vile na vile, Allahu akbar. Mwanamke kakatika we, kaimba we, wako khalwa wawili. La yakhluwanna ahadukum bimraa illa wafihi shaitan wa fihi mashaitan. Wawili tu wakikaa peke yao, shetani hayuko mbali, anaanza kwa huyu na huyu. Lakini shetani ameshindwa kwa masahaba. Shetani kwa masahaba hawezi. Basi sahaba yule kamtizama tu mwanamke, kapiga kelele. Alivyomaliza anamuita bibi, kushamaliza? Shamaliza. Shachoka? Naam. Sasa njoo nikwambie. Liya'lama al-insan anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wad-dudatu anisuhu wal-munkarin wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu wal-jannatu aw an-naru mawliduhu. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu, ajue mwanadamu mauti ndo mashukio yake, ndo nyumbani kwake. Wa tahta al-ardha mawtinuhu, atakapolala ni pale kwenye mdongo, pale kwenye mchanga, yani uwe nani utalala pale. Waturaba madjauhu, na jiwe ndo mto wako. Ukisema lete mto, sio hariri hiyo, jiwe lile dongo. Wadudatu anisuhu, anisa ni kitulizo, watakao kuliwaza wewe ni wadudu kula mwili wako mpaka mifupa. Walmunkarin wannakiru jalisuhu, na munkar na nakir ndo watakao kukuliwaza, ndo watakao zungumza nawe, ima mazungumzo mazuri au mabaya. Mtume asema wakikuuliza marabuk, wewe mola wako nani wewe? Wewe sema la adri, hata sijui. Watakupiga na mitrak. Mitrak ni nyundo, asema la, ni nyundo kubwa, la udhuriba bihi aljabal la sara turaba, lingepigiwa jabali lote lingekuwa mchanga. Walqiyamatu mawqifuhu, qiyama ndo maelezo. Asema huma mahallan, huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur nafsika ayya dara takhtaru. Huku kuna nyumba mbili tu, pepo au moto, wewe utaka wapi? Ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu, waja wema watapata pepo ya Firdausi wakitenda kazi. Basi mwanamke akatoka mbio, yani mtu hata haelekei, anamwambia ayuha alaziz arsaltani ila hajaran au bashara, hivyo ulinituma kwa binadamu au kwa jiwe lile? Mimi naona ule ni mti ule, maana ingekuwa binadamu hata ange. Hao ndo watu shetani hawawezi. Shetani asituweze, Mungu atujalie miongoni mwasi. Sasa huyu shetani akitutawala, kibwagizo nilichokuja nacho ni hivi. Ni hivi. Leo bwana mmoja maskini kanishtakia, lakini sio yeye, ni wengi. Angalia shetani anavyotuchezea. Unakuta shetani anamvaa mwanamke athari zake. Basi yule mwanamke, mtu akienda kumwingilia mke wake, anahisi kuna kitu kikubwa kinamvaa vibaya sana, halafu anapatwa na usingizi mzito, halafu anaumwa baada ya muda mchache majini makali, halafu mwisho kabisa unamkuta shughuli zake zinaharibika, anakuwa maskini wa kutupilia. Ndio maana nikasema inna shaitan lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa. Atarif maana hadhihi alaya? Mnajua maana hii aya? Inni a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun. Allah asema mimi najua mnaoyadhihirisha na mnaoyaficha. Unajua kwa nini? Ni ule mjadala wa malaika na Ibilisi. Adam hajatiwa roho, Ibilisi ashaonesha hasadi, akasema huyu ni ajwaf, kiumbe dhaifu, akipewa heshima zaidi yangu la uasiana mina maasi, akiwekwa chini yangu la uhlikanna, na muangamiza duniani abaki huyu binadamu. Hata Adam hajatiwa roho, Ibilisi ashaonesha kiburi na jeuri na hasadi. Ndio maana akaambiwa mzee Adam, huyu ni adui yako na watoto wako adui.
Huyu ni adui, mtu mbaya, hasidi kiumbe huyu. Sasa leo ukimwoa mwanamke mwenye majini mahaba, yanakudhuru, yanaona ana haki nayo, yanakupa ufukara, na wewe umetawaliwa na shetani. Sasa Mtume hajakubali, tumewekewa pia rukia za kisheria. Na haya mambo ya rukia wasomi hawayakubali. Hiyo rukia yenyewe yaonekana nshiriki, hasa wanaume wengi na wanaume wengi hawafanikiwi, ni hayo madude yamewavaa. Na asili ya haya madude kukuvaa ni kukataa tiba. Wanawake wengi wanahangaika, mume wangu hataki kuelewa, ni mbishi, hataki kusomewa na mtu hivyo hivyo, mpaka mwisho mtu anachanganyikiwa na kuwa chizi vile vile. Kwa hiyo sisi wasia tunautoa wanaume, tuache ubishi pale penye maradhi. Mwanaume mzuri ni yule anayesikiza rai huku na huku, anayesikiza rai. Haya sio mambo ya wanawake. Wanawake umekuwa mabro, una matatizo na ndoa itakushinda. Ukiona huku unapambana hakumaliziki, angalia upande wa pili wa sheria. Mwisho umezidiwa, unatiwa kamba, unapelekwa kwa washirikina. Yani mimi ninavyosema, Mwenyezi Mungu aturahamu, kuna mtu maskini nimempenda bure, na kwa maneno haya pengine akafahamu, lakini Allah amrahamu. Ana watoto wake wadogo, mbaba mzuri wa kisuna, mashallah, kaingiwa na wadudu, yani inauma kweli kweli. Kafanya juhudi, mke wake anajistiri vizuri, hivi sasa kawa chizi kamili. Mwanamke anahangaika na watoto, watoto wadogo wanatia hadi huruma, hadi huruma. Mume bado anamtaka, asema mimi nitafanya subira. Akienda sehemu hizo achika tu utafute. Hata kuolewa waoaji wako wapi sasa? Anasema atakayenioa atakayenitunza kama mume wangu. Mume wake tu aliona nyoka kaja nyumba nzima, anakabwa vurugu, maskini mashetani wamembeba. Na shetani hasa jini mahaba akikukalia kichwani, Allahu akbar, vurugu yake kubwa. Unapelekwa sijui wapi, unaonekana we chizi, kumbe majini. Na ukiwa una baba una nguvu zako kutibika, sasa ni shida. Lakini ukiwauliza watu wao, ilianza kidogo kidogo, miguu moto, usiku naota kama anapigana, hasira na hii, basi ukasomewe mtu mbishi, somewe na tatizo gani? Mtu anajua mwenye majini yule anaipandisha. Huyu adui anatutafuta. Hata wewe ukiwa na adui yako unamtafuta silence, kuna vita vya silence, umwangushie wapi? Sasa wewe ndio kichwa cha nyumba, lazima akukamate. Na sasa hivi majini wametuingia kweli kweli. Usiulize hiyo Mombasa, usiulize hiyo Zanzibar, hasa sehemu za visiwani waliokuwa karibu na fukwe za bahari. Hebu niiweke kiporo hii mada, nitakuja kuiendeleza siku nyingine inshallah. Ifadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah.